Niwapongeze kwa dhati kwa uwekezaji huu muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni uwekezaji ambao unagusa sehemu ambayo ndiko Watanzania wengi wako kwenye kilimo, wako kwenye ufugaji. Kwa hiyo mfugaji ameendelea sasa na yeye kuongezewa thamani ya mifugo yake, kwa maana ya kwamba mbolea sasa uhitaji wake unakuwepo. Zamani ilikuwa ni kama kero, inachafua mazingira. Sasa tunasaidia kutengeneza mazingira yetu, lakini tunamwezesha mfugaji kuweza kuuza mbolea yake. Kwa hiyo ina maana pamoja na kuuza ile kitoweo, nyama inayotokana na ufugaji, lakini sasa anauza tena na zile samadi ambayo inatokana na mifugo. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila wakati kipaumbele chake ni kuona kwamba uwekezaji pamoja na sekta binafsi katika nchi yetu inashamiri. Kwa hiyo kwa kweli hii ni hatua nzuri na ni hatua kubwa, hasa ambapo Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria kutekeleza ajenda 1030 kwenye sekta ya kilimo, kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa chakula na kilimo kinachangia asilimia 10 ya GDP ya nchi yetu ifikapo mwaka 2030. Tunataka vijana waingie kwenye kilimo cha kisasa, ambacho kilimo cha kisasa ni pamoja na kutumia mbolea ili kuwa na tija katika kilimo ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kiwanda hiki kimeweza kutengeneza ajira sasa hivi kama anavyosema elfu moja kama 198, lakini kikikamilika kitatengeneza ajira za moja kwa moja takriban 3,500 na ajira zisizo za moja kwa moja zitakuwa takriban kama 8,000, kwa sababu kutakuwa na watu wanaoleta mbolea, kutakuwa na watu wanaosafirisha, wasambazaji. Kwa hiyo kutakuwa na mnyororo ambao wote huu ni kwa lengo la kuleta ustawi kwa Watanzania.
Hususan kwenye sehemu ya ajira kwa vijana, na utafahamu sensa ya watu na makazi imeonyesha tuna vijana karibu milioni 26 hapa nchini, almost 21.6% ya population yetu. Kwa hiyo ni kundi kubwa sana na linahusika hili na wizara yako. Na ukiona kiwanda cha namna hii kipya kabisa, unaweza ukajiridhisha zaidi ya asilimia 80 watakuwa ni vijana tu, na tumeona tukiwa site. Lakini nikupongeze pia kwa jinsi ambavyo ziara yako imekuja kitofauti. Tutakubaliana hapa tunapokea mawaziri wengi na viongozi wengi wakifanya ziara. Na leo unakuja katika namna ya kusaidia kufanya kiwanda kiende vizuri zaidi. Huu ni uwekezaji mahiri. Basi na recognize huu uwekezaji. Nadhani tuna kila sababu ya kumpongeza mwekezaji.
Kwa mradi huu kwa kweli nafikiri mtu wa kushukuru kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye juhudi zote hizi ndo amefanya, amemconvince mwekezaji mpaka kaja kuwa kuwekeza hapa. Kwa hiyo utaona kwamba yeye ndo juhudi zake ndo zimezaa haya matunda ambayo tunaona sasa hivi hapa. Kuna changamoto mwanzoni zilikuwepo, lakini ambazo zimetatuliwa. Kwa mfano masuala ya barabara, tumepewa rami mpaka barabara ya rami mpaka hapa, maji tumepata, umeme hatuna shida. Kwa katika mchakato mzima wa uwekezaji huu tumeona ushiriki wa hali na mali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutatua changamoto ambazo zilikuwepo ili kutuwezesha sisi kama mwekezaji kuwekeza